Kaka Ravi, unajua wakati nilikuwa hapa asubuhi nadhani tuliongea mambo mengi sana, lakini nimeona jioni nisiende home nyumbani kabla sijapita hapa nikuongee na wewe, sababu nachokisikia kule nyuma napotoka watu wanaongea sana kuhusu wewe.
Yeah. Alex, unajua ukiwa kwenye safari yako na kila kona unakwenda unamrushia mawe kila mbwa anayebweka mbele yako, utachelewa sana uendapo. Kama watabweka waache wabweke, wewe uendelee na safari yako. Mimi nina habari nyingi sana ambazo ukizisikia sometimes zitakuchanganya mpaka ubongo, lakini I don't care. Lakini kuna kitu ambacho kinaniumiza sana kichwa changu, nakaa nafikiria, nakosa jibu. Hivi leo ikitokea ghafla nikafariki, au wanaonichukia wataendelea kunichukia ama watajiunga kuomboleza nao wanaomboleza kuhusu kunipoteza, ama hizi bifu zao za kijinga watazihamishia kwa mwanangu? Nakosa jibu.
Yes. Hapo nikikuelewa vizuri ni kwamba nachotaka kuimaanisha mimi ni kwamba unajua kwamba wakati wengine wanakuwa wanakula nyama, sisi wafukara tunakuwa tunazika migomba. Sasa mimi ushauri wangu kwako ni nini? Ningeomba nikwambie kwamba toka hapa anza kumchukia anayekuchukia na umpende anayekupenda.
Sidhani kama kuna faida yoyote ya kumchukia kila anayekuchukia wala kumpenda kila anayekupenda, kwa sababu utakuja kumpenda bure akuchukiaye na ukamchukia bure akupendaye, kwa sababu miaka nenda miaka rudi, hakuna binadamu yoyote anaweza akamrithisha binadamu mwenzake, hata ufanye mazuri kiasi gani. Unajua ni mazuri mangapi tumetenda, matunda yanaonekana, lakini hakuna anayeshukuru. Lakini ipo siku moja tu ambayo mwanadamu husifika na hushukuriwa na kila mtu, ni ile siku ambayo umewekwa kwenye pembe nne. Kila mtu atakusifu kwa lake, kila mtu atakuposti, na sioni faida yoyote ya kumposti mtu aliyekufa wala kumsifia, sababu hata ukimposti haoni, hata ukimsifia hasikii. Mposti mtu wakati yupo hai, msifie mtu wakati yupo hai.
Hapana, hapana. Nachoimaanisha mimi ni kwamba na kaka Ravi, elewa, ukielewi, sababu mimi nakuombea Mungu sana akupatie hekima, akupatie na moyo wa uvumilivu na kuongezee moyo mkubwa, sababu yanayokuja nyuma ni mazito, inaomba uvumilie kabisa.
Alex, Mungu akikupa kilema anakupa na mwendo.
Yes, yeah.
Na wanasema hakuna marefu asiyokuwa na mwisho, na kila kinachozunguka huwa kinazungushwa. Kama watasema tushazoea maneno, waache waseme, kwa sababu wanasema mti mwenye matunda lazima upigwe mawe.
Yes. Okay. Yaani wanachoongea kwako ni sawa.